Mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Luteni Kanali Said Ali Juma Shamhuna amemshukuru Rais wa ZFF ndugu Abdul Latif Ali kwa kuwa mgeni rasmi kwa kuja kushiriki pamoja katika mazoezi ya viungo, ikiwa ni mwendelezo wa mazoezi hayo ya kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwani mazoezi ni afya.
Nikushukuru kwanza kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi. Lakini kukubali mwaliko ni swala jingine, lakini vile vile kushiriki katika mazoezi haya vile vile ni jambo jingine, lakini vile vile nikushukuru pia. Najua weekend hii kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini ukasema hapana, nitatenga at least lisali moja ili nije niungane na wewe pamoja na wageni wako kufanya mazoezi ya viungo kwa pamoja. Kwa hivyo nakushukuru sana mheshimiwa, na usinichoke pindipo itakapotokea masuala ya michezo kama haya au mengine yanayohusiana na michezo, na wewe ndiyo msimamizi mkuu wa mpira hapa Zanzibar. Kwa hivyo kwa mawazo yangu nahisi sijakosea, nimemchagua mtu sahihi wa kuja kuwa mgeni rasmi. Nimefarijika sana kuona Zoni C leo wamekuja hapa, sisi tukiwa wenyeji wao. Nilikuwa nasikia tu vijana wangu hapa walikuwa mara kwa mara wanaomba usafiri na masuala mengine kwenda kushiriki mazoezi. Nilikuwa sijajua wanakwenda kushiriki mazoezi aina gani. Nilikuwa najua ni mazoezi ya viungo, lakini kwa picha niliyoiona hapa, kumbe hata kama ningekuwa nakatalia ningekuwa nakosea kweli, sio siri, nisamehe bure. Lakini kuanzia leo hii nitakuwa supportive sana kwenu, na kwa vile viongozi wenu hapa wapo, kuna afisa michezo hapa wa KVZ, lakini vile vile kuna mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa KVZ ambao wanahusika na hichi kikundi. Basi tuwe tunataarifiana mapema kuweza kuandaa utawala wa vijana wetu kuweza kushiriki mabonanza katika sehemu nyingine ambazo watakazoalikwa. Baada ya kusema haya machache, kwa sababu hichi kikao leo sio cha kwangu au bonanza hili sio la kwangu, naomba sasa kwa heshima na taadhima kakaangu nikukaribisha rasmi kuweza kuongea mawili matatu na hadhira hii na baadaye kutufungia michezo yetu. Karibu sana.
Awali ya yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, kusababisha kukutana sasa hivi hapa leo. Lakini mimi niseme tu kiukweli, mazoezi ni afya. Huu ujumbe alo create hajakosea, kwa sababu sasa hivi tunatembelewa na maradhi mengi sana ambayo yanatuathiri katika maisha yetu. Lakini mnachokifanya kwa sisi wana michezo, nasema ni kitu kizuri sana, na ni vyema haya mnayorekodi kuhusu mazoezi vibaya mkayatoa kwenye mitandao ya kijamii ili watu waone, kwa maana kwamba raia wanahitajika kufanya hivi vitu. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameipa kipaumbele sana michezo na mazoezi, na mara nyingine pia tunamuona kwa maana anashiriki na wananchi kufanya mazoezi, basi ni vyema tukamsupport kwenye hili, tukawa na taifa lenye raia ambao wana afya njema. Kupitia nyinyi, mimi leo nitakuwa ni mdau mkubwa sana kushajiisha haya kupita kwenye familia yangu, majirani zangu na watu walionizunguka kwamba mazoezi ni muhimu sana. Lakini nimefarijika pia, mara nyingi sana wazee wanakuwa wanaona kwamba mazoezi yanahusu vijana tu, lakini kiangalia kuna mabaibui kule nyuma, wazee wetu nao pia wamejoin kwenye mazoezi haya, kuona kumbe nao pia yanawahusu. Lakini pia kwa wazee wetu wa kiume tumewaona wengine akishakuona nywele nyeupe mvi mvi hizi wanaona kwamba basi tumeishia hapo, kumbe hapana, bado maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kwamba nao pia wamejoin kwenye hili. Sasa mkuu, umesema hapa kwamba sasa hivi utakuwa uko very supportive kwao, na mimi Nikushukuru kwa hili, lakini niongeze kwenye hili kwamba jambo lolote ambalo nataka kwangu mimi ushauri au pengine kutoa support yoyote kwangu, basi na mimi pia nakukaribisha, kwa sababu shirikisho la mpira miguu Zanzibar liko kwa ajili ya nchi nzima, sio kwa sababu kushughulikia mpira miguu tu, lakini pia kama kutoa support kwenye mazoezi na michezo mingine. Lakini pia hao ukiwaangalia wengi wao wanahitaji wa kweli kupewa support kwa sababu ya masafa mtu anatoka pengine, lakini pia baada ya kumaliza mazoezi kuna vitu vipate ili ile afya iwe balanced. Sio maji tu peke yake, maanake na kuna vitu vingine mfikirie vya kiafya pia wapatie baada ya kumaliza mazoezi. Michezo sasa hivi ni ajira. Ukiachilia bali mpira miguu, maana ndio imekuwa ajira kuu sasa hivi, watu wanalipwa pesa nzuri sana. Lakini na kuna michezo mingine sasa hivi pia ipo, watu riadha, kukimbia, sio? Lakini pia kuogelea, basketball, netball na michezo mingine yote. Jaribu kutumia muda wako. Nazungumza kwa wale karia miaka kuanzia 18 mpaka tuseme 30, wamo humo, sio? Tutumie muda wetu kwa uzuri. Ikiwa pengine umeshindwa kupata maisha kwa upande huu, basi si vibaya kupata maisha kwa upande mwingine. Familia zetu sasa hivi zinatakiwa zipate support ya kutosha kupitia sisi. Ikiwa kweli sisi ni vijana, vijana ndio taifa la leo, basi iwe kweli taifa la leo. Na nikiangalia sura zenu zinanipa hamasa na kuona kwamba kweli nyinyi mmeamua kujisimamia kwenye maisha yenu. Kama hivyo ndivyo, basi msiniangushe. Muda umekwenda, mambo ni mengi, lakini nashukuru sana mkuu kwa kunialika leo kwa mgeni rasmi hapa. Na mimi tu ni mwana michezo na mwana mazoezi pia. Ila mazoezi ya leo kiukweli kirahisi rahisi huwezi kujoin kwa zile step zenu ambazo mnazipiga. Mwanzo nilikuwa sielewi yani. Pale mwanzo mwanzo nilikuwa sielewi, baadaye nikachanganya, lakini nikasema hapa mtihani naweza kanya nikafailure. Kwenu nyinyi mlivyojilinda na mlivyoweza kuzoea haya mazoezi, mjipongeze kwa kujipini makofi. Lakini lazima kuna vitu vitatu tuvi emphasize. Maana kusema ku emphasize ni kuiwekea msisitizo. Kwenye magrupu kama haya kuna mambo mengi, sio? Lakini vyema kila mmoja akamheshimu mwenzie, kuheshimiana. Lakini la pili, lazima tu maintain ile integrity yetu. Wewe lazima ufahamu hapo umekuja kwa ajili ipi. Umekuja kwa ajili ya mazoezi, sio? Ni vyema tukashikia hapo. Lakini la tatu, mwenyekiti alikuwa anazungumza hapa kwamba inaonekana mna usajili wa kutosha katika mazingira yenu, sio? Usajili huo usiishie hapa kwenye mazoezi tu. Inamaanisha tutambuane hata yale magumu ambayo tunapitia katika maisha yetu. Inawezekana umoja huu ukawa uko very supportive kwenu wenyewe kwa mmoja mmoja, kwa maana kwamba mtu akifikiwa na jambo lolote lile kubwa ambalo pengine mwenyewe ameshindwa kulitatua, iwe faradhi kama kifo au pengine mtu maradhi makubwa, basi lazima umoja huu uwe positive, kwa maana kwamba kusapotiana, hata kuchangiana. Hapo tutakuwa tumejenga umoja ambao uko strong and powerful, na tuonekana kwa vijana wameamua kujiwekeza. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Mtoni, Ali Hussein, KVZ.